Mtoto wa mitaani, ukimwita mtoto wa mitaani na wewe wakwako akimwita mtoto wa mitaani utafurahi? Tanzania mmechosha polisi. Tanzania wapolisi wanachoka kudhibiti wezi. Wezi wanaanzia hawa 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 wadogo, hawa watoto. Watoto wamezaa sana, wamejagaa kila mahali. Hata ukienda pale Shinyanga hapo jioni unakuta vitoto vidogo vidogo vingi mno, alafu ndio vinaiba simu, vinaiba vitu vya watu, tunakimbiza kukamata watu wazima. Ningependa watoto hawa, tunalea watoto gani? Tunalea watoto gani? Taifa gani linaenda? Askari polisi tunawachosha wezi, wezi tunawafuga wakiwa wadogo. Samahani kama nimekosea. Mimi na watoto wangu wananiuma. Mvua za usiku zikinyesha, mvua na kipindupindu na magonjwa ya ajabu. Hili bado unaliona hili, watoto wanalala hapa juu hapa. Wewe unaweza ukalala hapa, unaweza ukalala hapo, na mvua inanyesha na kipindupindu imejaa na magonjwa ya mlipuko. Ningependa hii swali niliwakilishe kwa rais wetu wa Tanzania. Hii kitu kiko Tanzania nzima. Kulea watoto wa mitaani sio jina zuri. Hata na wewe umwite mtoto wako mtoto wa mitaani utafurahi? Sasa huko mbele tunatengeneza taifa gani? Ningependa hivi, mbona polisi Tanzania wamejaliwa kupambana na wezi mpaka wanawakamata wote, wanawatupa Butimba. Wezi wote wako Butimba. Sasa hawa watoto wanaozurura hawa, serikali inashindwaje kila mkoa ikaweka bweni, mtoto anayezurura anashikwa, anawekwa kwenye bweni. Kwenye bweni pana shule, pana video, pana michezo, wachezee mule, akikua tupate wa taifa la kesho. Nimaliza.
Tunaowazaa kisha tunatelekeza, wanakuwa ni watoto wanaishi katika mazingira magumu. Sasa sisi wote hapa na wale ambao hawako hapa tukubaliane kuwa hawa watoto ni wa kwetu. Ukimuona yoyote anayemfanyia vibaya mtoto huyu anaishi katika mazingira magumu, usikubali, ni mtoto wako na wewe. Mtaa hauzai, mtaa hauzai. Tunaozaa ni sisi, tunawatupa watoto. Nilitaka kuzungumza hilo kama kiongozi wa dini na kuombeni sana yoyote yule ambaye yuko hapa awahurumie hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, kwa sababu wanao waliowazaa baba na mama, na serikali inawaona. Na serikali yetu ni serikali sikivu na serikali yenye huruma. Sisi tunaoishi nao tuanze kuwahurumia. Kuna watu wazima unamuona anataka kumfanyia mtoto mdogo kitendo kibaya au anataka kumpiga, kisa tu anamuona katika mazingira haya. Tuwaonee huruma hawa watoto, tumewazaa sisi na sio watoto wa mtaa. Nawashukuru sana.
Lazima nikiri Adamu anachokisema ni sahihi, lakini kwa bahati mbaya sana hao watoto ni wa kwetu. Mimi nimeshawatembelea sana watoto hao, wengine wanatoka hapo juu tu na wana wazazi wao. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana, na ni kweli mtendaji, hili swala umeambiwa linakuhusu afisa maendeleo ya jamii, uhakikishe kwamba alilolisema hili linaumiza. Tutasaidiana tuhakikisha watoto sasa tuchukue hatua zinazostahiki, wadae kwenda kwao, wapeleke kwao, ambao kwamba wanatakiwa kupelekwa katika vituo, peleke kule. Nikushukuru sana Adamu hilo, lakini mimi nilikuwa nalifahamu na nilikuwa nalifanyia kazi, na siku zote nikiongea nalo watoto watakwambia nimetoka juu hapo nani, wanatoka hapo juu Isamilo hapo, wengine wanatoka Mabatini, ni watoto wetu hawa hapa hapa. Sasa tutafika, tutachukua utaratibu, tutakuwa tunakamata, tunawapenda kwa wazazi wao na wazazi wao tunachukulia hatua za kisheria.
Je, kuna barabara yetu ile inayotoka hospitalini hapo kuna magari hapo kwenda shuleni. Je, hiyo haijaingizwa kwenye upembuzi yakinifu?
Asante sana, hilo swala lako ni jepesi. Hiyo barabara ndio nilitaja, hiyo Simao ndio inakwenda mpaka kule.
Swali la pili, diwani, naomba kuuliza, umesema soko letu la Milongo Limeshakamilika kwa asilimia 80. Kuna kule sehemu wanaouzia kuku, ina maana maeneo ambayo wanauzia kuku kule ni tope tupu. Sehemu kule wanapouzia maembe, sehemu hiyo ni tope, mvua ikinyesha maji yanajaa. Je, diwani, ni lini hiyo soko itaanza kukamilika ndani ya hilo eneo liwe safi kama sehemu zingine?
Mchungaji Dominic Domitian Kiaruzi, naendesha pikipiki katika maeneo ya kituo cha Uhuru Dampo. Ninachotaka kusema au kushauri, nimeona mkuu wa wilaya Arusha juzi kwenye taarifa ya habari walipofanya operation ya kwenda kwenye maduka na maeneo mbalimbali, waligundua sukari zimehifadhiwa, halafu sukari zikawa zimepanda bei. Ikawekwa bei elekezi kwamba sukari isizidi shilingi 3,000 kwa taarifa ya habari niliyoiona juzi ITV. Sasa kama itakuwa ni operation ya kila mkoa, mnaonaje hata serikali ya Mwanza sasa hivi sukari inaenda 4,000 pale maduka matatu? Maisha ni magumu. Mimi naendesha pikipiki hapa toka asubuhi na 6,000 na nina majukumu ya kifamilia. Kitumbua sasa hivi kimefika shilingi 300 kwa sababu kinawekewa sukari, na sasa 300 imekuwa ni muujiza pia. Kama unahitaji vitumbua 10 kuvipata ni kazi, maana kimefika 300, shida ni sukari. Sasa kama nimeona mkuu wa wilaya kule Arusha na serikali ya Arusha imeweka mpango mkakati na kuhakikisha sukari inabaki kwenye elekezi ya shilingi 3,000, basi iwe ni operation ya kila mkoa. Hata hapa Mwanza sukari imepanda sana. Sisi tuna watoto na maisha ni magumu.
Kazi na lengo la serikali na nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba vitu havipandi bei na kutoa huduma bora kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba sana wana Mwanza, wana Mirongo, tuendelee kumuunga Mheshimiwa Daktari Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuweze kumuunga mkono tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Mimi hapa ni mwanga wa tatizo moja. Kama mama alivyodai pale kuwa serikali imejenga miundombinu mingi ikiwemo hospitali, mashule na mambo mengine. Mwaka huu mwishoni hapa nimepata tatizo moja, waifu wangu amejifungua watoto mapacha, nikawa nimempeleka pale Nyamagana. Lakini pale nimelazwa wiki mbili, nimeacha 270,000. Nimeomba rufaa nikapelekwa Bugando, nimelala mwezi mmoja na wiki mbili, nimeacha 1,700,000. Risiti ninazo, kila kitu. Sasa serikali hii ni lini itakuwa na mpango wa kuangalia afya za Watanzania? Hapa nikitizama, hata tukichukua na DNA nini, X-ray nini nini, check up ya mwili, wengi tuna matatizo. Tuna ndugu zetu ndani wanaoza, hata tukiingia ndani tunaogopa tunawasaidieje? Watu wanaumwa. Sasa tunataka serikali itusaidie. Toka mwaka juzi tunateseka. Tumeteseka na swala la kwanza, corona imetutikisa. Swala la pili limeingia mtikisiko wa wafanyabiashara, nalo limetuacha vibaya. Mwaka huu tumepata shida tena ya vitu kupanda. Sasa mpaka ajira zetu tunazichukia. Tunaomba serikali sasa ifikie wakati wa kutujali sisi wa Tanzania. Tunahangaika. Yaani unapokea advance ya kazi unabaki hata uifanyeje. Mpaka sasa hivi mimi nahangaika na kutetea hela yangu nibaki humo na hela ya kula. Vitu vimepanda. Ninaomba serikali sasa kupitia mkutano huu ili iweze kustopisha maandamano na nini, ni upandaji wa vitu na utekelezaji kwa ajili ya afya za Watanzania na maisha, kuwashushia gharama. Ninaomba serikali, sukari imepanda, kila kitu kimepanda, basi tutetee kwa hilo. Hizi miundombinu tumechoka kuziona.
Mwanza, unaona walivyokuwa wafanyabiashara wanachokifanya, wanatupandishia sukari, lakini serikali ilivyokuwa makini imekwenda kumkagua katika godani yake, imekuta na tani 400 na kitu. Lakini hili lingine mimi nimelichukua kwa sababu ni kweli mimi ni mwakilishi wa wananchi na ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaye mbunge wetu nitamwambia, lakini yuko katibu wetu wa CCM wa mkoa nitamwambia kwamba matatizo yako haya. Tena bahati nzuri ni kwamba hospitali yetu ya Nyamagana miongoni mwao na mimi ni mmoja katika wajumbe wa baraza la madiwani ambao kwamba ni wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo umelifikisha sehemu nzuri, nitalipeleka katika maeneo husika.
Asante sana.